Mimi leo nataka kuzungumzia kuhusu mambo ambayo yanayofanyika, ambayo yanayotukujia kutoka Sunday jana na siku ya leo. Kwanza wacha nianze na mambo ya onyo kwa watu wa Laikipia, mahali ambayo kunaitwa Nyahururu ama Nyandarua na Olkalou as constituency. Nataka kuambia kwamba nimesikia ni kama mmealikwa kesho Jumatano StateHouse, na mnaambiwa kwamba muwe na mkutano hapo. Nataka kuwaonya msije mkasema kama mkuambiwa. Na wahenga wanasema kwamba asiyosikia la mguu huvunjika guu, kwamba ukijaribu kwenda utapewa shilingi 5,000 uingie ngari uende StateHouse. Amini usiamini, hautatoka mpaka utolewe usiku na uende ufike pale uwe kama hutapiga kura. Kwa hivyo itakuwa ni njia moja ya kuibiwa kura zenu. Kwa ile pesa ambayo utakayepewa, hiyo ndio utakuwa umeuza haki yako kwa mwaka mzima bila mbunge. Umewekewa mtu mwingine ambaye hata umuelewi, mtu ambaye amekufanyia abrakadabra. Wale ambao wanajaribu kuuza, ambaye wanajua kabisa chama cha UDA hakuna mtu ambaye anahitaji katika area hiyo yote, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, hata Meru na Cumberland, na hakuna mahali ambaye iko karibu na Mount Kenya wanahitaji kusikia kitu inaitwa UDA. Kwa hivyo naomba tafadhali, nyinyi ambaye mko na masikio ya kusikia, watu wetu, wa majirani zangu, marafiki zangu, mandugu zangu, tafadhali usijaribu kwenda hapo. Usije ukasema kwamba haukuambiwa, na usije ukasema kwamba kama ningejua, kwa sababu wahenga wanasema kwamba majuto ni mjukuu. Na kama wewe mwenyewe utakubali kwenda mahali kama pale ukazuiliwe, ndugu yangu, ole wako, kwa maana itakuwa ni kitu ambayo nilikuwa nimekuelezea na ikufikia, especially mtu wa kutoka mahali ambaye unaitwa Nyandarua County. Kama una masikio kusikia na usikie, uelewe kwamba huyu bwana ni yule ambaye alikupatia ahadi ambaye haitimiki. Huyu bwana ni yule ambaye amevunja mambo mengi. Ukumbuka huyu bwana ni ule wale ambaye walikuwa wanawafukuza huko Kiambaa, na ndio anakuambia karibu kwake. Je, kwani umekuwa kuku? Kumbuka watu wale ambaye wako pale, mnakumbuka on Sunday Kang'ata kuja pale kufanya mkutano wa Linda Mwananchi, ilisababisha mpaka dereva wake akapigwa risasi. Sasa hii wanasema ni risasi ya plastic, lakini hiyo ya plastic ilikuwa inapigwa kwa mwili kwa nini? Makosa yake ni nini ambayo alikuwa amefanya? Uelewe kwamba ukiona mtu anakutishia, kesho atakuchapa. Ole wako kama usikii, kwa maana utakumbuka kwamba mzee Nganga alikuwa anakuelezea. Neno la pili, watu wa Olkalou mmejionea mambo vile ambayo yamefanyika. Mlipewa ngazi, ndio ngazi ambayo haina mahali pa kulifili. Unasahau kwamba Kuria kazi yake ni kuuza ngazi, na hiyo ngazi na ukiitumia ni utupe. Je, itakuwa ni mahali pa kuwekelea sanduku ama ni ya kufanya nini? Kwa sababu wakati huu masanduku zile ambazo zilikuwa zinawekelewa juu ya stool ziliisha. Sasa hebu niambie, utawekelea nini? Kwa sababu ni ngazi ambaye ni mtungi ambaye huwezi weka ngazi, na mletewa na Kuria akawagawia bila kujua kwamba amekuweka kwa box. Ya pili, mumeona zile vitu ambazo zilikuwa zimepelekewa watu wa Mbeere North ndio zilienda kutolewa kama transformer ikaletwa huko kwenu, na mattress ya kutoka hospitali. Kama mattress ni hospitali, unaona kabisa imeandikwa GK. Kesho baada ya election polisi wakupata naye watakushika. Wewe jiulize maswali. Kama wewe hujarudisha, ng'ang'ana iwezekanavyo urudishe. Ni afadhali upeleke kwa chifu ambaye yuko karibu, umwambie chukua hii kitu ni yenu na mimi sihitaji tena, kwa sababu hii ni jambo ambaye inaweza kuletea matatizo. Kama Ruto aliwatanganya wakati ule wa mbele na akawapumbaza akiwaambia Mwathani arogocwo, leo anasemanga Mwathani arogocwo. Jiulize hiyo maswali. Mimi sina ubaya na sina chuki na yeye, lakini ukweli utawala umemshinda, na kwa sababu umemshinda hata watu wake hawahitajiki. Naambianga kuna msemo wa Kikuyu nasema kwamba kama hutaki shetani na hata vitu zake usitamani. Kwa hivyo tafadhali, kama una masikio kusikia, jiepushane naye.
Mimi najaribu kuwasihi kama mandugu zangu, kwa sababu naona mkienda kuingia kwa moto bila kujua. Ukiona mtu wowote ambaye anajitolelea kama kina huyu bwana anaitwa Mwangi Kiunjuri, anashinda kuzurura kuzurura, na hapo si consensus yake, nia yake kamili ni nini? Kwani sasa ndio ameanza kujua Ruto ni mzuri? Mbona alikuwa atuambia ubaya wa Ruto, sasa hivi ameanza kuona. Kama umeanza kuona, basi kaa naye, haina ubaya. Wewe tunaelewa kwamba uko kazini na uko hapo kwa sababu ya pesa, lakini baada ya pesa utakuwa na shida. Ndugu zanguni, na wasii tafadhali, kama umepewa pesa chukua, lakini usijaribu kwenda StateHouse kwa sababu hiyo itakuwa ni hatari kwako na itakuzuia usiende kati, usipige kura yako na usichague ule ambao ulikuwa unataka. Je, mnaweza kujua kama ni Kiswahili ambayo amefanywa ama ni mtego ambao amewekewa? Kama bwana amekaa hiyo muda wote hajawahi kualika katika StateHouse, na wanaalika ile ambaye siku ya kesho yake ni siku ya election. Hiyo maana yake nini? Unastahili uelewe kwamba wametafuta njia yote ya kuiba kura katika Olkalou, lakini wameona wacha waite watu wa Olkalou wahame ili waweze kuona kama wataondoa nia, wakisema kwamba Wakikuyu ni wapenda pesa. Nataka muwaonyeshe kwamba nyinyi si wapenda pesa, ili muweze kujisaidia kutoka kwa hiyo kizungumkuti. Neno la pili, nataka muelewe, mumejaribu jambo ambaye imewahi kufanywa na watu wa Kericho, wakati ambaye walikuwa wameletewa bwana mmoja alikuwa anaitwa Charles Keter, wakaamua kutoa pesa kwa Charles Keter na wakamchangia bwana ule ambaye bwana Kimtai. Leo mumeweka record tena kwamba mnaweza chukua pesa kwa kina Wachira na mpelekee bwana Kamau aweze kushinda kura na aweze kukampeni. Hiyo ni kuonyesha dalili kwamba mmeanza kuelewa. Kwa hivyo nawasihi tafadhali, hii ni mtego ambaye nimeionea kwa umbali, na ninawasihi kama ndugu zangu, msijaribu tafadhali kwenda kwa mambo kama haya. Ya pili, mambo ambayo yaliyofanyika Kisumu ni aibu sana kwenu Wajaluo. Tafadhali mjionee aibu sana na muelezane nyinyi wenyewe. Ambia mpaka ndugu yako kama yeye ni nguni, wawache aibu, kwa sababu ni kitu ya kushangaza sana. Kama wewe unaweza kuwa umebeba mishale na upinde, unaenda kung'ang'ana umpige mshale ndugu yako James Orengo. Je, ina maana tangu 1980 up to date hujai kuona kitu ambaye Orengo amefanya? Ukweli wa Mungu, heshimu Mungu. Neno la pili, uone mahali ambapo ulikuwa unaenda kutupa mishale kanisani. Aibu gani? Mnaona namna gani? Watu wanawaona aje? Watu wanawachukulia namna gani? Watu wale ambao wameona hiyo mambo kwa TV waliwachukua namna gani? Kabila zingine wachukua namna gani? Kwa nini msitoe hii mambo ambayo mnachukuliangwa kama nyinyi ni watu peti wa kupewa pesa shilingi 200 mkunywe chang'aa uweze kutukanana na kutupa mawe? Sasa leo mnaonekana mmezidi mpaka mnataka kuua ndugu yenu kwa sababu ya kwenda kusaidia harambee. Kama Bishop amealika James Orengo, Bwana Sifuna, waje wamsaidie mchango ya kitu ambayo amewalemea kama waumini, na waumini wameshakubali. Kwa nini wewe ulipwe uende ufanye jambo kama hilo la kwenda kutishia na kutuma mishale mpaka kisha baadaye inaona vile ambaye amewaletea aibu na hasara? Vijana ambaye mnayetumika, jiulizeni, je, pikipiki ambaye aliyochomwa nani atakulipa? Wewe kwani huna akili? Hata kama huna akili, hautumii macho, huwezi kuona kama unadanganywa. Hii ni jambo ambayo ni aibu sana, mpaka hata mimi mwenyewe nakaa mpaka nasikitika sana. Kumbe Raila alikuwa amefunika kitu kubwa sana. Ujinga sasa umeanza kuonekana kiwango kwamba kumbe Raila ndiye alikuwa anawaficha uchi. Inaonekana kwamba nyinyi ni watu waerevu, baadaye mwanze kujianika. Aibu gani hiyo? Tafadhali jihadhari na mambo kama hayo ili tuweze kusonga mbele. Nikimaliza, ndugu zangu ni vijana, nyinyi wakati wenu wa kufanya ile kitu ambayo inaitwa economic revolution. Economic revolution haiwezi kufanywa na hiyo style huwa kwamba unaenda kung'ang'ana kuchapa ndugu yako ndio uweze kupata shilingi 200. Economic revolution lazima mfanye kwa ile style ambayo si wenyewe tulifanya during the time of constitution, that's back in 1990s, wakati tulikuwa young adults, tulikuwa vijana wadogo kama nyinyi.
Tulikuwa napigana tuweze kupata multiparty na katiba na tulifaulu. Je, tungekuwa tunapewa shilingi 200 na Moi tufanye mambo kama hii, tungefaulu? Wale ambayo walikuwa wanapewa pesa, mmoja ule walikuwa waweke ni tu, mmoja alikuwa Mheshimiwa Ruto, kina Jirongo, wengineo wengi ambao walikuwa pale, kina Jamleck Kamau na wale wengine ambao walikuwa nao, na sisi tuliondokeana nao tuka make sure kwamba tumepigana, katiba ikapatikana na multiparty ikaingia. Je, hamwezi fanya hivyo? Ina maana kwamba njaa siku moja inaweza kuwa. Vumilia wewe, nyinyi wanaume, mwache kujifanya watu wajinga. Mbona wanawake wanawashinda? Nyinyi vijana, wanawake wanawashinda. Wanawake wanafanya mambo zao na utaratibu. Wakati walijoin maandamano ya Gen Z walifaulu na ikaonekana wakiwa strict, wakiwa straight forward, wanataka hii na hii na ikakuwa. Sisi tulifanya tukiwa young Turks na tuka make sure kwamba tumepata ile ambayo tumepata. Sasa hii yenu mnapewa 200, mnakuwa mnahesabiwa, badala ya kuhesabiwa watu ambao wanapigania revolution, mnaonekana kama goons. That's very bad. Tafadhali change your character, tuweze kuanza kuona vile ambavyo tunaweza badilisha maisha, tuweze kusonga mbele. Wale ambao wamejoin kama hayo, naomba tafadhali vijana wadogo, wale ambaye mnahitaji economic revolution, mtu wote ukiona kama ni goon, tumchukulie hatua immediately. I'm ready to support. Na I'm ready kwa support nyinyi to make sure kwamba tumepata economic revolution, kwa sababu ni kwenu vijana ambaye nyinyi ndio mnateseka kwa muda mrefu. Ni jambo ambayo ni ya kuudhi na jambo la kusikitisha wakati watu wanafanya mambo na inakuwa ni shida na aibu tele. Je, tofauti ya Kenya na Haiti ni gani? Kenya imetawala na goons. Sasa hii polisi watambuliki, natambua goons. Na Haiti inatawala na goons. Je, what the difference between Haiti and Kenya? As one and the same. Kwani si wenyewe tulikuwa tunaenda kusaidia wale, kumbe tunaenda kujifunza ugunzi ili tuje kuelezea wengine vile ambayo inafanyika. Hii ni jambo ambayo anafanya na government na tunajua kwamba ni government ambayo ina sponsor hao watu. Kwa wale ambaye wanajidai kwamba ati goons wamelipwa na wanasiasa, hawa wanasiasa ndio wanawatumia kwa njia isiyo mzuri. Wale ambao wako katika mlengo wa serikali, wale ambao wanashinda barabarani wakisema hao ni two term. Ukiangalia wanasema ni two term, muangalie kuanzia chini mpaka juu, utaona yenyewe ni mtu ambaye ni akili punguani, wazimu, ama yuko na vacuum between the ears. Kwa hivyo ndugu zanguni, hakuna haja ya kushinda kama tunaongelelea kitu kimoja. Tunastahili kufikiria vile ambavyo tunaweza kuwa na way forward. Wakenya ni watu waerevu na Wakenya wanaweza fanya mambo ikiwa kama mnaelewana na mnaona nini ambayo mnafanya. Nyinyi young men, making sure kwamba tumebadilika. Hao wazee waizi wote, hata mimi mzee mwenzao huwa nakaa kila wakati nikiwaambia kwamba wakati wa waizi umeisha.